Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimechukua fursa kuja kutembelea viongozi wenzangu kwenye zone hii ya Buterere, nyumba ya kiongozi wangu mkurugenzi Kiwiliwili, mkurugenzi wa muungano katika muhula huyu wa mwaka. Mashallah tabarakallah, atufahamishe jina lake hapo mbele yetu, nadhani tunaona na wengi tu watu waweze kufahamu kile ambacho kinachoendelea.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Khadija Ilali kwa jina maarufu Kiwiliwili, ndiye kiongozi wa muungano wa Ngambo ya NTAHANGWA.
Mashallah tabarakallah, jirani yako namuona hajati mwingine.
Mimi ni kiongozi wa Ngambo ya NTAHANGWA. Jina langu huwa naitwa Hamida Musa, ila maarufu wananizoea mke wa Imam Balozi.
Karibu hajati wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni miongoni mwa viongozi vya Ngambo ya NTAHANGWA, naitwa kwa jina la Sakina binti Sakina Juma. Mimi ndio sekretere wa muungano Ngambo ya NTAHANGWA.
Hajati wangu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Fatuma Muhammad na ni kiongozi wa muungano wa Ngambo ya NTAHANGWA katika mtaa wa Mtakura.
Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ndaisenga Mariam maarufu Mama Iga, ni kiongozi wa Ngambo ya NTAHANGWA katika muungano mkata ya Mtakura inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mimi naitwa Aza Ibrahim, ni vice wa kiongozi katika muungano wa Ngambo ya NTAHANGWA inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Aza Ramadhani, ni kiongozi wa Ngambo ya NTAHANGWA, niko mweka hazina.
Mashallah tabarakallah, hawa ni viongozi ambao tumewatembelea kunako siku hii ya leo. Hivyo tu basi, imenipendeza sana machoni mwangu kuona mmekaa pamoja hivi, na kwa lengo ambalo ninalolijua haswa nikiwa mmoja kati yenu ni harakati za dawa. Kunako huyu mwaka mmejifikiria vipi au mnafanya nini sawa na harakati ambazo tunazozoea katika hii changamoto ya hii Ramadhani mpaka Laidi, mmefikiria harakati ipi?
Naam, sisi tumefikiria harakati hii ya kuvisha mayatima kama kawaida yetu, na mayatima hao ni mayatima majumbani. Tulikaa vichwa pamoja viongozi wote wa muungano wa Ngambo ya NTAHANGWA, tukaona kama mayatima wa majumbani hawapati haki zao. Kila mwenye kukaa anafikiria mayatima wa vituoni, watu wako nje wanafikiria mayatima wa vituoni, lakini sasa tukaona sisi tuingie katika mayatima majumbani. Mashallah, mwaka jana tulivisha mayatima 220, na tukiomba Allah tabaraka wa taala tujalie katika mwaka huyu kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tuvike mayatima 300, kwa sababu ni wengi sana na wana malalamiko, na kwa sasa tumeshaanza kuandika mayatima na hatujapata chochote.
Mashallah tabarakallah, Allah yupo atawajalieni chochote kwa kuwa nia yenu nadhani si mbaya, nia yenu ni nzuri. Na ni vipi mliweza kujifikiria mayatima wa majumbani, hali ya kuwa tunajua vituo ni vingi na kila yoyote yule ambaye akifikwa na hali ya ujani anakimbiziwa watoto wake kwenye kituo? Kwa nini nyie msichukui jukumu la kuwafuata wale ambao wako vituoni, ndiye mayatima halisi ambao tunakaa wafahamu kwa kuwa wako sehemu moja, mpaka mkapite majumbani kuelewa pana kitu gani kinachojiri?
Naam, kama sisi tumechukua mayatima wa majumbani ni kwa sababu moja hii. Kila anayefikiria anafikiria kwenye vituo tu, kwa sababu vituo ndio vimekusanya mayatima wengi. Lakini kwa tuna malalamiko sisi kama viongozi ni mengi mno. Anaweza kukuambia mama na watoto watatu wanne tungali mrajabu. Tukaona tuingie katika majumba ya mayatima majumbani, alhamdulillah ni wengi na mashallah tulijitahidi kuwavika 220 mwaka jana, ila kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tunataka tufike 300 aidha 400. Tunaomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, hata isikia audio hii yoyote iko hapa Bujumbura Burundi na nchi jirani huko, kwa ajili ya Allah tuunge mkono ili tuwape furaha vifoni vya mayatima wetu.
Mashallah tabarakallah, hayo yalikuwa ni maneno ya kiongozi wa muungano Ngambo ya NTAHANGWA katika mwaka huyu wa 2024. Vile vile naona kuna hajati wangu hapa nayo maneno mazuri kadhalika kutufikishia sawa na hii harakati ambayo wamo ndani yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama vile kiongozi unatuuliza kwa nini tujifikiria aje kwa kuweza kuunda hiki kitu cha kuwavika mayatima wa manyumbani. Sio masala kuwavisha tu. Kwa kweli kila ambaye tunampata nafika msikitini kwenye kikao analia ni mama ambaye ni yatima, mama ambaye ni mjani, ana watoto watano. Sio maswala tu ya kuwavisha. Kwanza mpaka kwa sasa pana wale ambao wanatafutari, alafu ni mjani amefiliwa na akaachiwa na watoto, ada za shule hakuna, kama vile vile watu wanavyojifikiria vituoni. Lakini mama ambaye ni mwenye kujielewa alizaa na watoto wake. Namuuliza, kwa nini wapeleki watoto vituoni kila siku nakuja kutusumbua njaa na nini? Hivi inakuwa masuala ya mavazi. Anasema kwa kweli mimi siwezi kuacha watoto wangu. Mume alifariki akaniachia watoto. Na mimi kama mzazi nilizaa nikamweka tumboni miezi 9. Kwa nini niende kumtia kituoni na mimi ningali na nguvu? Angalau ndakosa chakula ndalala naye na njaa. Hiyo kwa sababu wanawapenda watoto wao, na ndio kwa maana wako nao na watoto hao wanasumbuka kiasi kikubwa. Kwa sababu gani? Wazazi wanasema tunabakiza na watoto wetu kwa sababu ya education, tuwapatie maadibisho mazuri. Watoto ni wengi, tena ni wengi, tena ni wengi. Kama hivi mimi kiongozi nina zaidi ya watoto hata 100, watoto ambao kusoma ni shida, mpaka na sasa futari ni shida. Unamwona mama mpaka anakwenda kufuturu, mama na mtoto wanasema ya kufuturu. Kwa kweli tunawaomba Waislamu mtizame hicho kitu muweze kuwasaidia kile ambacho mtaweza kuweza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli Mwenyezi Mungu akuwekeeni sahali na ipanue kazi yenu, aitie ndani yake baraka zilizokuwa nyingi, kwa kuwa changamoto ambazo tunazokutana nazo ni nyingi tu sana. Hivyo tu basi, na wale ambao watakaoona linki yetu hii ya kikao kama hichi, tunakuombeni tufikirieni kwa ukaribu, kwa sababu kazi ambazo tunazo ni nyingi, changamoto ambazo tunakutana nazo ni kubwa. Hawa ni viongozi ambao walitoa malalamiko, wakaona ya kwamba hawana kitu kingine cha kufanya, acha watafute mayatima wa majumbani, kwa sababu vituo vilipokuja vilichukua mayatima na uyatima ulizidi kuendelea, na vituo hivyo unakutana ni kituo kimeweka hata watoto 500, 1000, hawana uwezo wa kuweka watoto 3000. Huku kifo hakikusimama, kiliendelea, uyatima ulizidi kuendelea. Hivyo tu basi tuwasapotini wa mama hawa kwa kile ambacho wanachokifanya. Mwenyezi Mungu awajalie nguvu na awape moyo, awape ikhlasi katika vifua vyao ili waweze kutimiza mambo kama haya. Vile vile nimewaona viongozi wengine karibu yangu hapa. Changamoto ipi ambayo inawafanya nyie wamama sawa na matusi barabarani? Wengine watasema huenda mnatafuta nyie kuvaa, huenda watasema mnatafuta kujipona nyie njaa. Kitu gani ambacho mnaweza mkawaambia waumini sawa na hilo jambo?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kitu tunaweza kuambia waumini kutokana na jambo hilo la changamoto tutakutana nazo kutokana na watu, kuna wale watatufikiria vibaya, watasema labda wanaomba kwa ajili ya kuvika watoto wao, ima wanaomba kwa ajili ya njaa. Ni mambo mengi. Sisi tutafanya tu subira kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie wale ambao watakaotuona sisi tunawapitia wawe tayari kutushika mkono na kutujua kama sisi tunaomba kwa ajili ya mayatima, wale wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuombi kwa udanganyifu wala nini. Tunaomba tu watuchukulie kama sisi tunaomba kwa ajili ya hawa mayatima, na kile watakachokuwa wako nacho waamue kutupa kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama watakuwa na nguo, kama watakuwa na pesa, kwa sababu sisi tumeamua kujiunga hivi. Si pesa tunatoa mikononi mwetu sisi, la, ni sisi tunapita kwa watu wenzetu, Waislamu wenzetu, tunawapitia ili watuunge mkono, na mkituona msikose kutuunga mkono. Na msalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu alikuwa ni kiongozi wa Mtakura sawa na maoni yake na maneno yake ambayo anakaa yazungumza. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kupata sapoti kwayo, mashaallah. Hivyo tu basi nitakuombeni, kazi ya Allah haikosi changamoto zake. Kazi ya Allah inaomba subra, lakini tukitizama katika kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia katika Suratul Nisai, mayatima tuwapeni swadaka zao kama gisi ipasavyo. Hii ni kazi ngumu tumeichukua, na ni kazi ambayo kila mtu anaiokopa.
Hivyo tu basi, nitaomba tusimameni imara sawa na gisi tuliichukulia hii kazi. Mwenyezi Mungu atupe jicho la rehma kunako kazi hii. Watu watatufikiria vingine, watu watatupeleka kinyume, watu watajiwaza mambo mengi sana, lakini sisi tusimameni imara sawa na hili jambo tulivyolitafuta, tulitumikieni kwa uadilifu. Mashallah, tabarakallah. Na wewe ambao utakaitia dhana ile ambayo sisi hatuko pamoja nao, hatutokuchukulia vibaya kwa kuwa wewe ni mwanadamu. Tunamwomba Allah akusamehe sawa na dhana yako iliyokuwa mbovu. Hivyo tu basi, mayatima ndio imefikia wakati wao wa kujikumbata, walie, wanungunike, laiti baba angekuwa ningepata, laiti mama angekuwa ningepata. Niko na kiongozi wangu hapa, sijui anaweza akanambia nini sawa na hili neno. Unamwambia nini yatima wa leo kutokana na gisi baba hayuko, mama hayuko, lakini Allah yupo na ndiye ambaye anayetulia sisi yote. Unamwambia nini huyu yatima?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu yatima ambaye mimi ninaweza nikamwambia kama mimi mzazi, wala sikati tamaa katika rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, ajue kwamba Allah yuko na haitoshi, bado wazazi iko nao. Sisi kama tumesimama kama wanamuungano wa ngambo ya NTAHANGWA kusimamia kuhusu mayatima, ni kwa sababu sisi tuko wazazi na wale watoto na watoto wetu, na hatuwezi tukawatupilia. Kwa sababu hii furaha unapomfanyia mtoto wa mwenzio, basi nao mtoto wako anatafanyiwa. Na ndio maana tumeamua tuwakusanye katika kuwafurahisha ili kwenda kuwatafutia katika vazi la siku ya Laidi, tufurahi nao, tucheke nao, tuwe nao pamoja, ili na wenyewe wajione kama bado wako na wazazi, ingalau wazazi wao wamekwisha tangulia, ila wajielewe katika akili zao kama bado wazazi wetu wapo. Na ndio kama sisi wa viongozi wa ngambo ya NTAHANGWA tumejiunga pamoja ili kusimama kuwavika watoto mayatima wa vituo vya ndani.
Na mashallah tabarakallah, tumemsikia mmoja kiongozi wetu dada Hamida Musa, mke wa Imam Balozi, yale ambayo umekao yasema maneno mazuri yenye kupendeza. Nitawaomba watu ambao wanatufuatilia linki yetu hii waweze kutufuatilia kwa ukaribu na watusikie kwa makini. Sauti yetu hii ipeperuke mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, sawa na hili jambo ambalo tumejitolea sisi. Tunahusikana na mayatima wa majumbani kwa sababu hatuna uwezo wa kuwatia vituoni, hatuna uwezo wa kuwaumudu kila siku, isipokuwa tunaitafuta furaha ya siku ile ya Laidi. Akikaa chini analia, na mimi baba angekuwa ningepata. Hivyo tu basi, na kiongozi wangu hapa dada Aza Ibrahim, kadhalika na yeye anayo mengi ya kuweza kutuambia. Fali tafadhali mashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa kweli ndugu zangu kina mama aidha kina baba ambayo wanaweza kutusikiliza na wakawa na imani ya kutoa, inapendeza kujitolea kwa ajili ya Allah kuwapa mayatima, kwa sababu na mimi kesho ni yatima, na wewe kesho, na mimi kesho nitamwacha yatima, na wewe kesho utamwacha yatima. Basi sawa na ratiba yetu ya kufikra ya uongozi yote kukaa chini na kuwavika mayatima, ni kwamba wala ila kuwavika tu halijatutosha, baadaye tunawatafutia na angalau ambaye ni ubwabwa kwa kanyama, kwa kachumbali, kwa kweli kwa kuwalisha pakiwepo kasoda pembeni. Unaweza ukafikiria wewe kama mwanamama, kwa kweli mimi sintonunua hii nguo, lakini nina kilo zangu 30, 20, 50 za mchele. Jameni, njooni mchukue midhali mmesema na ubwabwa wanakula, na mimi nimeunga kilo zangu 50 za mchele. Ukatuita mashallah tabarakallah, na ukawa umetupa hicho kitu, watoto wakafanya nini? Wakafurahi, wamevaa vivazi vyao, wamekula ubwabwa mzuri. Waislamu, malipo ni makubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule ambaye haujui yatima, lakini kwa yule anayejua si jambo la kawaida. Wallahi sio jambo la kawaida, ni jambo lizito sana. Kumbe mfurahishe yatima ili uwe pamoja na Rasuli Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hiyo siku ya siku, kwa kumvisha au kumlisha. Salamu alaykum wa barakatuh.
Mashallah tabarakallah, Allah akulipe kheri kiongozi wangu, Allah akuzidishie. Hivyo ukitaka kuzipata harakati zetu sisi utaingia kwenye channel ya Amigotv, kipindi hichi utakipata mashallah tabarakallah. Mnamo siku ya mwaka jana nitakuomba uingie katika channel ya Alhuda TV, uchukue programu ya mwaka uliopita, tazama linki inaitwa Tazama Furaha ya Mayatima Wakipewa Nguo za Idi Wakifurahia. Hapo utakutana pamoja na vipindi vyetu. Tuko kwa ukaribu nao hawa watoto, kwa sababu yatima ni jambo ambalo limekadiria Allah, hawakuliomba peke yao. Hivyo tu basi nikisema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah atujalie kazi yetu iwe njema na atupe taufiki na ikhlasi ndani yake. Maasalam.